Leo tuko na mada mzuri sana hapa. Mimi nataka niongee tu huko kwetu Kisumu County, nikuje nimalize na Nairobi County. Leo niliona newspaper wale magavana ambayo wamefanya kazi mzuri zaidi. Nikiingia niliona ile sijaenda kwa Kang'ata, lakini nimeona kwa number 1 kwa development na around 60%. Alafu Anyang' Nyong'o, gavana yangu ambayo nilikuwa nafikiria anafanya kazi mzuri Kisumu, ako namba 8.
Hiyo kura imeibwa.
But Anyang' Nyong'o Kisumu County, Anyang' Nyong'o amedeliver. Mimi ni mtu wa Kisumu County. Anyang' ametengeneza Kisumu County na hiyo si uongo, ni ukweli. Tena mtu ambaye amemsaidia kazi, ambaye alikuwa anamwangalia mzuri, amepelekea pesa county, ambayo ni mtu mzuri, tunataka kuwa governor 2027 ni Professor Tom Ojienda. Hiyo ndio hata leo ukiona Tom Ojienda kwa senators wale wa Nyanza wote, yeye ndio number 1 kwa performance.
Hata ya huyo anza tu.
Kazi yake amefanya mzuri, amekuwa number 1 senator kuweka Kisii yote mpaka ufike mpaka Homa Bay. So mimi nataka niwaambie Senator Ojienda ndio, kama mimi natoka Kisumu County, mimi naongea mambo ya Kisumu County. Senator Ojienda ndio nataka tupee governor because yeye ndiye atapeleka Kisumu mbali Anyang' amewacha mpaka mahali ambaye itafikia.
Order, order, order.
Yeye ndio atakuja kuwa governor. Wewe kama uko na governor yako, wewe kuja tutakutana wewe kwa debe.
Bwana wewe.
Kuja na gavana yako 2027 tutakutana na wewe. Hiyo ndio governor ambayo tutapatia tena 2027. Because yeye ndiye ako na nguvu ya kufanya kazi na yeye ndiye amesoma zaidi mzuri kuliko wale wengine. So nataka niongee mambo ya Nairobi County. Nairobi kwa wabunge wote ambaye alikuwa ameperform vizuri sana, kusema kweli ya Mungu, ni ile watu wanapenda siasa, ni Mheshimiwa Babu Owino. Hiyo si uongo. Mheshimiwa Babu Owino alikuwa ameperform vizuri kwa Nairobi County. Ngoja tu niongee. So Babu Owino ukiangalia mabarabara, Babu Owino ameinvest kwa mabarabara. Ukiingia pale Tasia, kutoka Tasia stage mpaka kwa chief, barabara imewekwa vizuri, hata kuna matope watu walikuwa wanakanyaga kitambo. Ukiangalia barabara ya hapa imewekwa. Hii barabara sasa hii imeharibika hii. Hii barabara ilikuwa ya Babu Owino. Ukitoka pale kwa jeshi huko juu, hii barabara ni ya Babu Owino. Na si hapo peke yake. Ni ile watu wanapenda siasa. Lakini Babu Owino amefanya maendeleo. Amefanya maendeleo. Hiyo si uongo. Basari. Watu wawache kupinga mambo ya basari. Basari ndio inafundisha watoto wetu. Hata kama si maendeleo, kama kuna mtalia zaidi because watoto wetu mtakuwa naye kwa nyumba. Babu ndio ambayo ndio MP ambaye amegawa basari mpaka anatoa pesa yake kwa mfuko, na si uongo. Anagawa mpaka inaisha, mpaka anatoa yake. Najua mko na wabunge wenyu watakuja kusimama hapa. Na mulikuwa naye hata kitambo, hata 2022 ilianguka. Na bado mkileta hapa, kwa sababu mimi nataka babu akuje asimame mbunge hapa 2027, atakuja kwa shinda bado. Spika, wacha nirudie Kisumu County tena.
Umemaliza.
Dakika ya mwisho. Only one minute. Ngoja wewe, wacha hiyo mchezo.
Wewe tulia, wewe tulia.
Ojienda, Ojienda nini hapa?
Kenya mnafaa mjue.
Wewe ingia.
Ngoja kwanza.
Tulia. Hai, unabeba mkono.
Unabeba mkono.
Tulia hapo.
Ojienda ndio atakuja kuwa gavana wa Kisumu County, na hiyo nimesema hapa, mtu kama kuna gavana yake tukutane kwa debe 2027.
Wewe kama uko na yako ndugu yangu, leta huko tukutane. Najua uko na ule maji alipeleka huko kwao. Ile hata hawezi tengeneza maji, watu wa kwao wanapelekwa na maji. Sijui wala sijui hata anaitwa Ron, sijui mara wewe.
Spika, niko na swali.
Leta hao.
Niko na swali.
Utakutana nao.
Swali kwake, swali kwake before aende.
Wewe kuja na gavana yako.